Wananchi hamjambo? Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, the Speaker of the National Assembly, members of Parliament that are here, and other dignitaries, permanent principal secretaries, na wananchi wa Shirikiana. Hamjambo? Hamjambo tena. Tusalamiane kwa hewa, nione tusalamiane kwa hewa. Your Excellency, on behalf of the Ministry of Cooperatives and MSME Development, nataka nichukue nafasi hii ya kukukaribisha hapa kwa hii launch ya Shirikiana Sacco, na pia kukukaribisha hapa Kakamega kama mmojawapo wa viongozi kutoka hapa Kakamega. Vile unajua wewe mwenyewe ndio unapeana mamlaka katika kila wizara, na katika hii wizara yetu ulipeana mamlaka fulani. Mamlaka ya kwanza, kwa sababu na mamlaka 9, sitayasema yote, lakini mamlaka ya kwanza ni promotion of the cooperative movement in the country. Mamlaka ya pili ni promote culture of savings within wananchi. Mamlaka ya tatu ni promote entrepreneurship within our people. Yale mengine nimewacha. Kwa hivyo kama wizara sisi tunatekeleza mamlaka ambayo wewe mwenyewe ulipeana. Na siku ya leo tumeonyesha Wakenya wengine tunafanya yale mamlaka ambayo umepeana kwa wizara. Na hii safari ya Shirikiana Sacco tulianza mwezi wa Januari mwaka huu. Hii ni kilele tu tulipoanza kwenda katika ward kuona ya kwanza tuongee na wananchi wajue mambo ya mashirika, kuja pamoja kusaidiana kiuchumi na mambo mengine. Tulitoka hapo tukaja kwa constituencies, tukaja mpaka kwa region. Hawa jamaa wamechagua delegates katika ward, wamechagua delegates wale wamekuja region 380, na tumekutana nao mara tatu kuongea haya mambo ya Sacco. Na wewe ulitupa moyo ya kuendelea kuweka hapa watu hawa ambao ni 12,000 ambao wamekuja siku ya leo, na wewe mwenyewe umewaona. Na pia tukaonelea kupitia kwa ile mpango wa Nyota, tulijifunza sana, tukaona ya kwamba mpaka tuweke watu wetu wa ngao, na tuliweka pamoja kupitia kwa ofisi ya Internal Security, tukaweka pamoja watu wa ngao wote katika hizi kaunti 5, ma chiefs, assistant chiefs, DCC, ACC, county commissioners na regional commissioner. Tukaja pamoja Watu zaidi ya 1391 wakaenda training, wakajua mambo ya ushirika, na hao wote wameingia Shirikiana Sacco. Na kitu ya kwanza kwa hii Shirikiana Sacco, kwa sababu ile experience tunayo, tunataka tuangazie mambo ya uchumi. Vile unajua, wakati tulianza mambo ya kahawa, hawa wajamaa wengi wameembrace mambo ya kupanda kahawa, wengi wao wamepanda kahawa. Tumeonelea hii ni mmea ambayo itasaidia watu wetu, na tumesema hii Shirikiana Sacco itakuwa anchored on the coffee value chain kusaidia hao watu, na tutaongezea hii mimea ingine kama miwa ambayo tumekuza kwa wingi upande huu wa magharibi mwa Kenya. Na asante sana kufufua factory yetu ya Mumias ambayo saa hii inafanya kazi vile inatakikana, na ile ya Nzoia pia iko hivyo hivyo, tunaendelea mbele. Kwa hivyo pia tutaangazia mambo ya miwa kuona ya kwamba tunaweka wakulima wetu wa miwa ili wapate affordable credit kutoka kwa Shirikiana Sacco. Na vile unajua pia another area we are focusing on ni dairy. Dairy kwa sababu mambo ya kahawa, mambo ya miwa inaenda karibu sana na mambo ya kufuga ng'ombe za maziwa. Hizo ndio tunaangazia sasa hivi katika kila ward, tutembee, tuongee, tuone ya kwamba watu wetu wametoka kwa umaskini. Kitu ya pili, Mheshimiwa Rais, hao watu kulingana na experience ile tunayo, wako na mambo matatu ya kijamii ambayo inawatisha. Social welfare. Moja ni mambo ya afya, ya pili ni mambo ya masomo, ya tatu na ile mambo ya mwisho mwisho, ukisema Mungu amekuita basi. Sasa Shirikiana Sacco imelenga hayo, inasema kila memba kuanzia Januari, kama wewe hauko kwa payroll, unalipiwa SHA, kwa sababu tuna wengine wanalipa SHA miezi miwili, miezi mitatu na anakwama. Akienda kwa hospitali SHA anaambiwa lipa SHA ndio utibiwe, tafuta SHA. Kwa hivyo kufanya hao wa concentrate kwa economic activities, tutakuwa na mpango ya kuona ya kwamba kila memba analipiwa SHA kuanzia 1 Januari. Ya pili ni mambo ya school fees. Kama una watoto wa shule, tunataka mambo ya watoto wako kusoma, ukae chini na Shirikiana Sacco, muachane kufuatana fuatana na wajumbe ati mnatafuta basari. Tuko pamoja? Ya tatu ambayo inasumbua hawa watu wetu, social welfare. Kama mpenzi wetu amekufa, tunaanza mpango ya kuchanga pesa. Tumesema tunataka members wetu wa focus on economic activity, kwa sababu tumeweka mpango wa last respect katika hii mpango wa Shirikiana Sacco. Last respect, ukikufa wewe wa jamaa wako tu wanapigia simu Shirikiana Sacco na pesa inaingia na unazika mtu, si ndio? Tumefanya hivyo kwa sababu to want you to focus on your economic activities.
Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kujenga masoko mengi katika Kenya. Umejenga zaidi ya masoko 400, na hiyo masoko tunataka tuitumie. Tunataka tuwekewe kila mahali, tufanye aggregation ya vitu yetu. Wale, kwa sababu mimi ni memba, na mimi si memba kwa sababu mimi ni waziri. Nitaendelea kuwa memba. Hata nikitoka kwa waziri nitaendelea na mambo ya umemba, si ndio? Si nitastaafu, itafika wakati nistaafu, mimi nitaendelea na Shirikiana Sacco. Kwa hivyo tunataka tuwe allocated a place in each soko kuweka aggregation ya mambo yetu hapo. Mama ukiwa na kuku, wewe kwenda leta kuku yako hapo, lipwa hapo, enda nyumbani. Mahali hiyo kuku itauzwa, hiyo ni mambo ya Shirikiana Sacco. Wewe unapata pesa yako hapo kuliko mama kuweka kwenda kwa soko akae hapo, atamefunga kuku hapo, anangojea mteja. Hiyo ni tuseme, hiyo ni mambo ya saulika sasa. Tunataka unapeleka mahali, unawacha kuku yako hapo, inapimwa, unapewa pesa. Mahali itauzwa, hiyo si haki yako. This is what we are planning to do. And I'm sure if we move together for the next one year, we shall be somewhere. Nataka niseme asanti sana, niwashukuru United Sacco. United Sacco chairman ako hapo. Hiyo ndio sacco kubwa sana katika Kenya. Ina members 488,000. Elfu 458,000. Tunataka sisi tupite hapo. Hiyo ndio sacco kubwa katika Kenya, hata katika Afrika. Ndio sacco kubwa na iko katika kaunti za Kenya 17. Nataka nishukuru Police Sacco, mwenyekiti yako hapa, ambayo wamekusaidia kwa hii safari. Nataka nishukuru Yetu Sacco, training ya Yetu Sacco, huyo mjamaa ndiye amekuja training ya hao wajamaa wale delegates, na training itaendelea kwa members wote. Tukitoka hapa tutapanga ili wale trainers watakuja katika kila ward kutrain nyinyi, ndio mjue mambo ya sacco, vile tunatoka, mahali tunatoka na mahali tunaenda, na vile tutakuwa tunasanya pesa yetu, na pesa yetu itakuwa kwa mtandao. Hakuna pesa ya kupeana kwa mtu ati wewe unachukua pesa yangu, hakuna, itakuwa kwa simu yako. Nataka nishukuru pia Cooperative Bank. Cooperative Bank, Your Excellency, huyo Bwana Vincent Marangu wamekusaidia kutrain delegates wetu 400 wiki iliyopita. Walifanya training hao na wanataka pia wakusaidie training hiyo tukiendelea. CIC Insurance, Corporate Insurance Company ndio huyo pia wamekubali mambo ya insurance, wakupe affordable premium for the insurance of all the products ya Shirikiana Sacco. Mwisho nataka niwashukuru Safaricom. Safaricom ndio wamekuletea hii platform ya mitandao, na wanasema watatembea na sisi mpaka tuone ya kwamba kila mtu anajua vile kufanya mambo yake kupitia kwa mtandao. Na pia wale wote wafanyakazi wa wizara ambaye nimeshirikiana nao kufikisha wakati tuko hapa, na wewe mwenyewe shauri wako mpaka tufike siku ya leo. I'm very sure this Shirikiana Sacco will change our people in this country. And you must embrace it. Hakuna siasa hapa, sisi tunaangalia mambo yenu na sisi tunatembea na Mheshimiwa Rais. Na mjue tukitembea na Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuja hapa Kukubali kulaunch hii sacco. Yeye mnajua ana kazi mingi, lakini ameamua kuja hapa. Sio ni kuonyesha amekupenda? Ni kama anakupenda nyinyi hamumpendi, si mpaka mumpende, si ndio? Kwa hivyo nataka nikuhakikishie this movement na wale viongozi ambao wanatoka hapa na wananchi wote ambao wanatoka hapa wako na wewe, na hao wote wako kwa tuta, muko kwa two term. Nione ishara ya two term, ishara ya two term, ishara ya two term. Sawa sawa, asanteni sana. Mimi nitakuwa na nyinyi karibu kuendelesha mambo yenu. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Prime Cabinet Secretary aje anene machache, alafu I invite